Hello, karibu sana kwenye chaneli yangu, na najua watu wengi sana wanapenda kunywa juisi lakini wanashindwa kutengeneza sababu hawana blender ama hawana mashine, ila basi leo utapata majibu ni jinsi gani utatengeneza juisi yako bila kuwa na blender. Kwanza tutatumia parachichi kama hivyo unavyoona, tutalikata katikati na tutatoa ile tumba yake. Kisha takata kama hivyo na tutatengeneza slice ndogo ndogo kama hivyo unavyoona, vipisi vidogo dogo sana. Hakikisha parachichi lako limeiva vizuri. Ukishalikata hivyo basi utahitaji bakuli ama chombo kikubwa pamoja na chujio nzuri yenye matundu madogo madogo sana. Baada ya hapo utatoa hiyo parachichi yako kama hivyo, na utafanya hivyo ili kuweza kuitoa ikiwa laini kabisa. Chujio nzuri ama chujio yenye tundu ndogo ndogo itakuwa ni nzuri zaidi kufanyia kazi, isiyo na tundu kubwa sababu itapitisha kila kitu. Kama hivyo unavyoona basi tushamaliza, taanza kutia maji, na hapa kwenye maji basi unaweza ukatumia maji yako kama unaweza kuwa umeyachemsha na iliki ama na kiungo chochote unachopenda, basi juisi yako ikawa na ladha unayoitaka wewe. Baada ya hapo kama hivyo unavyoona tatia sukari. Eka sukari kiasi unachopenda wewe na utaendelea kuchanganya. Lakini kwa kuwa chujio yangu haina matundu madogo sana kama hivyo unavyoona, bado kuna chenga chenga zinaonekana. Hivyo basi nitaibidi nichuje tena kama hivyo. Na kama hivyo unavyoona basi chenga zilizokuwa hapo zimeonekana, nimezitoa. Na kama hivyo unavyoona basi juisi ilishakuwa yaani laini kabisa kwa ajili ya kunywa na iko tayari kabisa. Pia tatumia tikiti maji ambalo ni hilo hapo. Utakata slice kubwa kiasi kama hivyo unavyoona, kisha slice iwe ina unene fulani hivi. Baada ya hapo utaelewa ni kwa nini. Kama hivyo unavyoona tutaenda kufanya hivyo kwenye chujio yetu. Kwa hiyo kama tikiti lako likiwa haliwezi kushikika vizuri ama halina ujazo wa kutosha, basi hautofanikiwa. Kama hivyo unavyoona basi ni rahisi sana, utasugua tikiti lako mpaka litakapokuwa nyama yote imeisha. Kama hivyo unavyoona kuna hizi kitu zitabaki, hizi unafaa uzitoe kila mara unapoanza kutengeneza tikiti lingine kwa sababu zinateleza na zitakupa wakati mgumu sana kufanya zoezi lako. Na ukiona kuna vichenga zimebaki, basi unaweza kutumia kijiko kama hivyo kuzisaga pia. Na basi juisi yetu ipo tayari, utaichuja ili kutoa tumba zilizoingia bahati mbaya, na kama unapenda sukari kuongezea basi utaongezea, ila sio lazima sana kama tikiti lako ni tamu sana. Na kama hivyo unavyoona basi juisi yetu ipo tayari kabisa kwa ajili ya kunywewa, ni nzuri, inavutia na ni rahisi sana kutengeneza kama ulivyoona. Pia tatumia papai. Papai lako hakikisha limeiva vizuri sana, yani liwe laini. Utatoa ile layer ya juu ambayo hatuihitaji, kisha utakata kama hivyo, kama yani kumenya. Baada ya hapo utakata slice ndogo ndogo, ikiwezekana kata ndogo ndogo sana zaidi ya hizo, na zitakuonekana hivyo. Na basi utaweka kwenye chujio yako pia, na utaziponda ponda kiasi, na baada ya hapo utazichuja pia, yani kama vile tulivyofanya kwenye juisi zingine. Kama hivyo unavyoona tushamaliza pia, na hivyo ndo inavyoonekana. Utamaliza mapapai yako yote, na baada ya hapo basi juisi yako ipo tayari kabisa. Kama utapenda kuongeza maji utaongeza kulingana na mahitaji yako. Lakini kama nilivyosema, unaweza kutumia maji ya flavor, hasa iliki au mdalasini. Unaweza kuwa umechemshia maji yako vitu hivyo na ukayatumia, juisi yako itakuwa na ladha nzuri zaidi. Ama pia unaweza kutumia vanilla ama chochote. Ukimaliza pia itabidi uichuje kama hivyo unavyoona ili kupata ulaini mzuri zaidi. Na juisi yako ipo tayari kabisa. Pia kama utapenda utaongeza sukari, na kama hivyo unavyoona basi juisi zetu zote zipo tayari. Ni rahisi sana kutengeneza, kila mtu anaweza. Kukosa blender haimaanishi ukose afya ama ukose mahitaji muhimu kwenye mwili wako. Naomba utengeneze juisi hii uenjoy wewe na familia yako nyumbani.